Kusudi la Kristo kuja duniani nini? Maswali, majibu yatakuwa mengi. Mwingine atasema kuja kuchukua dhambi zetu, mwingine atasema kutuokoa na dhambi, mwingine atasema kutupa uzima, mwingine atasema ni kutupatanisha na Mungu ili tuende mbinguni. Majibu yatakuwa mengi. Amen. Lakini haya majibu yote ni ya mpito, ni ya katikati. Lengo la Mungu halikuwa ni kukusamea dhambi na kufuta dhambi zako tu yaishie hapo. Alikuwa analenga sehemu nyingine. Asingefika kwenye hiyo sehemu, ina maana hata katikati hapo kusamehewa dhambi kusingekuwa na maana kubwa. Bwana Yesu asifiwe. Kwa lengo ni ili tufananishwe na mwanae Yesu Kristo. Haleluya. Kwa lugha nyingine, kama tunafananishwa na mwanae, mwanake na sisi tunakuwa nani? Wana. Kwa hiyo lengo kuu la Mungu ilikuwa ni ili kuwa na wana. Na kwa nini inawezekana hivyo? Ni kwa sababu wakati huo anatembea kwa asili ya uungu. Uungu ndio unaotenda kazi kwenye maisha yake. Huyo hahitaji tena kuomba kwa imani apokee uponyaji. Ugonjwa hauna mahali pa kugusa. Mdudu wa ugonjwa ukigusa sehemu yote ya mwili wake unayeyuka pale pale, unakauka. Bakteria yote akigusa kiungo chochote cha mwili wake anakauka. COVID ikigusa mwili wake inakauka yenyewe. Hahitaji hata kujua kwamba kuna COVID imemgusa, itakaukia juu kwa juu. Mbwa akimng'ata akiachilia wadudu wa malaria, hatajua hata kama aling'atwa, hatajua hata kama wadudu wa malaria waliingia ndani, kwa sababu ile tu wanaingia ndani wanamekaukiwa pale pale. Kwa nini? Uungu unatokota ndani yake. Uungu unatokota ndani yake. Haleluya. Mtu wa namna hiyo akidungwa nyoka, nyoka kamdunga kamuingizia sumu, hajui hata kama alimdunga ni nyoka, kwa sababu haitafanya chochote. Amefika mahali amepewa sumu, amekunywa sumu, haitafika kokote kwa sababu imekutana na uzima unaotoka juu, unatokota ndani yake. Huyo anaitwa mwana. Bwana Yesu asifiwe. Shida iko kwenye fikra, iko kwenye nia. Ni kwamba mtu anapookoka akamkiri Yesu kuwa Bwana, pale pale kwa nguvu ya Roho Mtakatifu anaunganishwa na Kristo katika roho yake. Amen. Anaunganishwa na Kristo, anakuwa roho moja na nani? Na Bwana. Si tumeona hiyo kwenye wa Korinto wa kwanza 6:17 pale. Yeye aliyeungwa na Bwana amekuwa roho moja na nani? Na Bwana. Kwa hiyo ameshakuwa roho moja na Bwana. Kwa hiyo hazina zote alizonazo Kristo naye anazo. Utimilifu wote wa Mungu ndani ya Kristo naye huko ndani ya roho yake. Sasa kinacholeta shida, Biblia inasema pia kwa Wakorinto wa kwanza 2:16 pale, anasema sisi tuna nia ya nani? Ya Kristo. Amos anasema 3:3 pale, watu wawili hawawezi kwenda njia moja wasipopatana. Kwa hiyo kuna nia mbili ndani. Nia ya Kristo iko ndani, nia ya kwako iko ndani. Hizi nia mbili zikipishana zitaenda njia moja. Kwa hiyo Kristo anasema huku ndio kwa kwenda tushinde. Nia yako kwa sababu bado imejaa programu ya ulimwenguni, inasema hapana, classic ndio sehemu ya kwenda. Kwa lugha nyingine, huwezi kutembea na Bwana. Kwa unakuta huwezi kutembea na Bwana kwa sababu kila akiongea na wewe twende hivi, nia yako haikubaliani nayo kwa sababu ina program tofauti. Yaani kilichotokea wakati umempokea Yesu, nia yako haikubadilishwa wala mwili wako haukubadilishwa. Kilichokuwa kipya ni roho yako. Bwana Yesu asifiwe. Lakini kwa uzima ule wa Mungu ndani yetu, tunaanza tukaathiri hivi vitu vingine, tukaathiri akili, tukaathiri na mwili, kila kitu tunaenda vizuri. Haleluya. Kwa hiyo tukasema kinachotakiwa ni nia yako kufanya nini? Kugeuzwa. Na tuliona inageuzwa kwa nini? Kwa neno la Mungu. Inageuzwa kwa ufahamu wa neno la Mungu.